أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين وحتى أتانا اليقين. والله ما خلق الإله وما برى خلقا كمحمد بين الورى. الله زاد محمدا تكريما وحباه من لدنه فضلا عميما واختصه في المرسلين كريما ذا رأفة بالمؤمنين رحيما نادى العباد نداء حق صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على سيدنا.
أعز عليه للنبوة خاتم من الله يلوح ميمون ويشهد. وضم الإله اسم النبي إلى اسمه إذا قال في الخمس مؤذن أشهد. وشق له من اسمه ليجله فذو العرش محمود وهذا محمد. فصلوات رب العالمين وتسليماته عليه وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله أيها الناس عباد الله، فإن تقوى الله سبب الفوز في الدنيا والآخرة. قال الله جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani Mtume alayhi salatu wassalam. يوم العيد كما ذكر Ibnurajab Alhassany عليه رحمة الله في لطائف المعارف فيما لمواسم العام من الوظائف. Anasema Ibn Rajab, Allah subhanahu wa ta'ala kila ibada amejalia kuwa na fasil, kuwa na mapumziko, kuwa na kitu ambacho kinamfanya mwanadamu anapumzika kutokana na ibada ya nyuma yake. Vivyo hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ameifanya siku ya Idi kuwa ni siku ya furaha na mwanadamu kupumzika kutoka katika ibada moja kuelekea ibada nyingine. Baada ya kuwa amemaliza ibada ya funga, Allah subhanahu wa ta'ala akampa mapumziko ya Eid al-Fitr. Summiya Eid al-Fitr fitran lianna as-saima yuftiru qabla an yadkhula fi as-salah. Imeitwa Eid al-Fitr kwa sababu mfungaji anakuwa amefungua na anafungua kabla ya kuiendea ibada ya sala. Wasummiya Eid Eidan liannahu yaudu wa yatakarrar. Idi imeitwa Idi kwa sababu inarudi na kurejea. Ndugu zangu katika imani, imethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema kwamba masiku haya ni masiku ya kula na kunywa na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dhakara Ibn Rajab alayhi rahmatullah ayamu aklin wa shurbin wa dhikrillah, wa fil hadith ayamu aklin wa shurbin was-salah, siku za kula na kunywa na kusali kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Ndugu zangu katika imani, Ramadhani imeondoka na Ramadhani imekuja kuwa kama ni ubainifu kuwaongoza watu kutokana na mambo kadha wa kadha. Ramadhani kilikuwa ni chuo cha kupokea mafunzo. Hivyo basi, kama kuna mtu alikuwa anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya Ramadhani, basi afahamu Ramadhani ishaondoka, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hayyun la yamut. Man kana ya'budu Ramadhana fa inna Ramadhana qad dhahab, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Aliyekuwa anaiabudu Ramadhani, ibada yake anaifanya katika Ramadhani pekee, basi Ramadhani ishaondoka. Haulai ubadu Ramadhana, hawa ni waja wa Ramadhani, waiabudu hii Ramadhani, Ramadhani ishaondoka. Lakini kama kungali mtu anamwabudia Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah yu hai, hafi, bado yupo, watu waendelee kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia yale yote tuliyokuwa tukijizuia kuyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi tuendelee kujizuia katika masiku mengine, tusiyafanye katika masiku mengine, kwa sababu yule Mungu ambaye tulikuwa tukimwogopa katika Ramadhani ndiye yule yule Mungu wa masiku mengine, sio Mungu wa Ramadhani peke yake. Ndugu zangu, siku hizi ni siku za kuonyesha furaha, lakini Kila furaha ina mipaka yake. Haitakuwa furaha yenye maana endapo itakuwa ni furaha yenye kuchupa mipaka na kumuudhi Allah jalla jalaluhu. Ndiyo maana twatakiwa tufurahi kupitia mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allahu azza min qa'il fi surati al-Baqara, walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun, ili muweze kukamilisha idadi ya siku 30 au siku 29, walitukabbiru Allah ala ma hadakum, ili mumkabbiru Allah, museme Allahu akbar kwa yale ambaye yamekuongozeni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo maana tutasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd, kuonyesha ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku haya. Kisha ndugu zangu, baada ya kusema hayo, napenda nizungumze kwa kinywa kipana, nizungumze bila kuficha, nizungumze kwa uwazi kama jua mnavyoliona hapo. Ni kwamba yoyote ambaye ni adui wa haki, adui wa mwenendo sahihi ambao amekuja nao Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi afahamu mwisho wake sio mzuri. Mwisho wake sio mzuri, kwa sababu sunna za Allah katika ulimwengu zinaonyesha wazi kwamba wale wote ambao walikuwa ni maadui dhidi ya haki, mwisho wao ulikuwa ni mbaya. Rejea sera ya Mtume, utaona kina Abu Lahab, kina Abu Jahal, kina Umayya ibn Khalaf na wengineo walikuwa na uadui wa kupitiliza kwa haki, uadui wa kupitiliza kwa Mtume alayhi salatu wassalam, na wakafa vibaya. Kutokana na hilo basi, napenda muniazime masikio yenu, nafsi zenu, utayari wenu, kila kitu chenu, musikilize kwa makini haya nitakayoyasema. Liyahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina. Ubainifu utakaotoka, atakayeangamia angamie nao, atakayekufa afe nao, na aongoke kutokana na ubainifu huo atakayeongoka. Haki tutaizungumza popote pale maadumna ahya, tutaisema haki maadamu tuko hai. Maneno ni kama ifuatavyo. Kuna fitna, fitna imekuja, na fitna hii kwa jicho la kawaida haiwezi kuonekana na kutambulika kama ni fitna, lakini moto wake utakapokuwa umewaka vizuri, ndio watu wote watafahamu kama hii ni fitna. Fitna hii bora ingekuwa katika mambo mengineyo. Fitna hii ni fitna katika dini, fitna katika masala ya kiitikadi. Ndiyo maana hatutaki kuinyamazia fitna hii. Bora umfitini mtu, sio mfitini kwenye dini yake, dini ambayo Mtume alayhi salatu wassalam anasema badhiru bil a'mali fitanan qaqita'in min al-layl al-muzlimi yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafiran wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya al-faniya. Jamani, fanyeni matendo haraka haraka kuziepuka fitna zinazokuja, fitna ambazo mtu asubuhi anakuwa ni mu'min, asubuhi ni muumini, ikifika jioni amekufuru. Au mtu anafikiwa na jioni akiwa ni mu'min, mpaka ikifika asubuhi ameshakufuru. Kwa nini? Anaiuza dini yake kwa vitu vidogo vya kidunia. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na hadithi ni sahihi. Anasema Al-Allama Ibn Baz rahimahullahu ta'ala fi hadha alhadith. Ibn Baz anasema katika hadithi hii kwamba mtu anaiuza dini yake kivipi? Kwa kupewa pesa, kwa kupewa poshori, kwa kupewa mchele, kwa kupewa unga, anazibwa macho kuonyesha kama hii ndiyo haki, walaisa kadhalika. Kwa nini wauza dini yako kwa pishi ya mchele? Kwa nini wauza dini yako kwa sababu ya mafuta? Mwisho wa siku hiki ni chakula, lakini athari itabaki katika itikadi yako. Na Nazungumza hivi, kuna baadhi ya hoja nitazijibu hapa, kuna baadhi ya shubha nitazibainisha hapa, kuna talbis za kuwachanganya changanya watu, kuwafanyia iltibas, an yarau alhaqa, an yarau albatila haqqan wa an yarau haqqan batila. Kuna kuchanganya changanya watu waifanye batil ionekane ni haki, alafu ile haki waione ni batil, kwa sababu heti tuna pesa, kwa sababu heti kuna sijui uadui wa namna gani. Hapana, dini ya Allah sio kama hivyo. Nasema kama ifuatavyo: mwanadamu sio mkamilifu, anaweza akaingia katika makosa fulani fulani. Haya makosa Uislamu, sheria imeweka vifutio vya makosa hayo. Mtu kufanya baadhi ya uzushi katika dini, kufanya baadhi ya mambo ambayo Mtume hakuja nayo, hili anaweza akaingia mtu yoyote. Na ndio maana tunaminyana kusema kwamba jambo fulani halijathibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini fitna hii iliyokuja sio fitna ile ambayo tulikuwa tunaisema miaka ile. Fitna hii ni fitna katika dini. Fitna imekuja katika dini. Hii ni fitna katika dini na itikadi. Ndiyo maana tuisimamishia mishipa, twasema kwamba hii sio njia ya sawasawa. Dhahiri mtafahamu tu kama mfahamu, subirini. Nasema hivi, fitna wanachuoni wanasema ikija inakuja kama kijibinti, mwanamke mdogo mbichi, watu wote wanaipapatikia kwa sababu si mwanamke mzuri, lakini ikishazeeka, ikiondoka, inaondoka kama kijibibi kikongwe. Watu wote ndio huwa wanaamka kusema kwamba ile ilikuwa ni fitna, fitna, fitna. Lakini watu wenye elimu huwa wanaiona mwanzo, bila kumung'unya, bila kuchelewa, nisiwacheleweshe. Fitna ya ushia ulioingia katika mji wetu ni fitna ambayo watu bora warudi katika, nitumie ile misamiati iliyozoeleka. Humu kuna msamiati wa watu wa Ansari, kuna msamiati wa watu wa Magoma, kuna msamiati wa Shia. Narudia, bora mtu akapiga matwari sio kwa Shia, kwa sababu Ushia wanachuoni wote duniani wamekubaliana kwamba Ushia sio Uislamu. Hakuna mwanachuoni anasema Ushia ni Uislamu, labda mwanachuoni wa Kishia. Na mimi leo nitawabainishia kwamba Ushia sio Uislamu bila kuficha chochote, na kama kuna anayepinga anifate hapa, natoa challenge, aje aseme Ushia ni Uislamu, athibitishe, awe mwanafunzi awe shekhe, aje mmoja, waje wawili, waje jeshi, anawahi, niko peke yangu, waje wathibitishe kwamba Ushia ni Uislamu, mchana usiku waje, mimi nipo. Ushia sio Uislamu, wallahi billahi tallahi, Ushia sio Uislamu. Nazungumza kwa kinywa kipana, watu wasighurike kwa kusema kuna watoto wanasomeshwa, watu wasighurike kwamba watatoa kitu fulani. La, dini ya haki haijifichi, dini ya haki haijifichi, iko wazi. Sasa nasema tena, Ushia sio Uislamu, na anayepinga hilo anifate mimi, tuzungumze kihoja, aweke niweke, tuonyeshe kwamba yeye athibitishe Uislamu. Na wallahi akinishinda na kuwashia siku hiyo hiyo, akiweza kuthibitisha kwamba Ushia ni Uislamu, siku hiyo hiyo naacha sunna naingia kwenye Ushia. Tusiingie katika mambo ya kiushabiki, eti kwa sababu wewe wachukia sunna ndio ukaipa nguvu batil. Bora ukapige magoma, sio uingie Shia. Haya nayazungumza wazi. Haya, aja mtu asema wale mwanzo walikuwa wanapiga vita magoma, sasa hivi wanasema bora turudi kwenye magoma kuliko kuwa Shia. Ushia sio Uislamu, Ushia sio Uislamu. Bora ubaki ulipokuwa kule. Ushia sio Uislamu. Narudia, dini gani ya kumtukana Mtume? Dini gani ya kutukana masahaba? Dini gani ya kumwita Mtume malaya? Wake za Mtume malaya? Hiyo dini gani?
Hayo nitabainisha hapa, muwe na subira tu. Ushia inawezekana bora mnaswara, sio Shia. Nazungumza nina hoja, nitazileta, simung'unyi, sifichi. Lakini pia ninawaambia wale ambao ni mandumi ya kuwili, bali ni mandumi ya kutatu, huku yupo huku yupo, huwa ni unafiki. Allah anawasema katika sura An-Nisa, innal munafiqin yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Wanafiq wanamfanyia hadaa Allah na Allah anarudisha zile hadaa zao. Idha qamu ila salati qamu kusala, wakisimama kuswali wanasimama kivivuvivu. Yurauna an-nas, wanataka waonyeshe watu zile swala zao. Wala yadhkuruna Allah illa qalila, hawamtaji Allah katika swala zao isipokuwa kijiji. Mudhabdhabina baina dhalik, la ilaha haula wala ilaha haula, wako na tadhabdhub, wako ni wazabizabina, huku hawajulikani huku hawajulikani. Kuwa na tadhabdhub ni sifa ya wanafiki. Usiwe sigara nyota, fahamika mlengo wako uko wapi. Kama wewe ni Shia, tukujue uko Shia. Kama wewe ni Magoma, tukujue uko Magoma. Kama ni Ansar, tukujue ni Ansar. Najua wasikie maneno haya, mwayasikia vizuri, na wasubiri kwa hoja na kwa kila kitu. Hatutaki bla bla. Alilmu ma qala Allah wa qala ar-rasul wama waraa dhalika fahuwa waswasatu ash-shaytan. Elimu ni kusema Allah, kusema Mtume. Bla bla, propaganda, porojo porojo, huo ni wasiwasi wa shetani. Weka aya, weka hadithi, tutakuelewa. Usiniambie fulani kanena, fulani kanena. What for men? Ma hadha? Kalam farigh. Hadha ma maaqul. Hii haingii akilini. Ukiwauliza nini maana ya Shia, wanakwambia nenda Sura Qasas aya ngapi pametaja Shia. Neno Shia kwenye Qur'ani limetajwa mara moja tu. Shi'atun kwa shin, ain, ya na ta marbuta. Shia limekuja katika Qur'ani, wa inna min shi'atihi la Ibrahim idh jaa rabbahu biqalbin salim. Mtoto wa vigongo, ukizungumza maneno bla bla unanidhulumu kwenye hili. Toa na wewe aya hii, ni aya ya sura Safat kama sio Swadi. Wa inna min shi'atihi la Ibrahim. Shia maana yake ni jamaa, maana yake ni kundi, ndiyo Shia maana yake. Allah anasema wa inna min shi'atihi la Ibrahim, na miongoni mwa jamaa zake huyo Nuh. Kisa kimeanza na Nuh nyuma. Huyo Nuh miongoni mwa jamaa zake, ndugu zake, watu wake ni Ibrahim. Idh jaa rabbahu biqalbin salim, alipomjia Mola wake kwa moyo uliokuwa salama. Hili ndio neno shi'atun, ndio hii dini ilokuja shi'atun. Lakini kwenye Qur'ani maana yake sio hiyo, labda kwenye misahafu ya Kishia na tafsiri za Kishia. Ama neno lingine Shia limetajwa mara nne kwenye Qur'ani, lakini sio shi'atun, ni shi'aun. Hakuna taa marbuta. Shi, shin kasra shi, ya'u fatha ya, shiya, ain fatha a, shi'a, shi'a au shi'u kwa ain dhamm, shi'u. Na ile ni shi'atun, kuna taa marbuta mwishoni. Usiniambie Shia imekuja kwenye Qur'ani, huo ni uongo. Iliyokuja kwenye Qur'ani sio hiyo Shia unayosema wewe. Shia kwa maana ya jamaa, kundi. Na hizi mara nne hazina maana ya ushia huo ambao unaosema wewe, wa kusema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa anastahili utume, apewe Ali kwanza, kama anavyozungumza Ashia al-Ghurabiyya. Mashia wanaoita al-Ghurab, yaqulun Ali ashbahu bi Muhammadin min ghurabin bi ghurab, au Ali shabihun bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ka ghurabin bil ghurab wadhubab bil dhubab. Ali anafanana na mtume kama unavyoona kunguru anafanana na kunguru mwingine, na nzi anafanana na nzi. Jibril alipokuja kumpa utume Ali akakosea, akampa utume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu Ali anafanana na Muhammad. Hizi akili hata mtu aliyekunywa tembo hawezi kuongea hivyo.
Mlevi hawezi kuongea hivi. Kadhalika tunajibu zile hoja zao. Mtu anakaa kiakili anasema eti mimi nimeamua kuingia Shia kwa sababu vikija vitu vya Waislamu wote wanapewa baadhi ya watu. Hai make sense. Mwajua vitu vya bajaji? Mwajua vitoka wapi? Watu wanavipatia vipi tabu? Ikiwa unakataa njia ya haki kwa sababu ya ubwabwa, basi wewe ni munafiki, ni muongo. Kwa sababu anaingia kwenye dini ya haki hata asipewe shilingi 10, atabaki katika njia ya haki. Vitu vya Waislamu si vilikuja ikapaki gari hapa, ikasema Waislamu wote njooni msikitini mchukue, njooni, na watu hawakuja. Lakini pia hata tubaki watu watatu Chakachani, mimi, Hasani Juma na Uledi, tukabaki watatu, vikaja vitu 900, tukagawana 300 300, bora iwepo kuliko kumpa Shia. Nazungumza wazi, kama Shia ni wewe, wewe ni Shia, wallahi billahi, jur'a tamasi kupi, funda la maji upewe. Hiyo isomeke leo mpaka kesho, kesho kutwa, mpaka kuendelea huko, maadamu wewe ni hivyo mpaka kiyama ifahamike hivyo, kwa sababu ushia sio Uislamu. Inatumika kanuni ya penye udhia penyeza rupia. Dini gani inachukua watu mpaka watu waambiwane sijui wawe vipi wawe vipi? Shia jamani, sio dhehebu la Kiislamu, ni dini. Naomba niletee kile kitabu cha Kiswahili kilichoandikwa na Mashia, niwaonyeshe na niwasomee kwamba ni upuuzi gani umeandikwa kwenye vitabu hivi. Na haya anayazungumza, hata aje shekhe wao hapa nitalisema hili, siliviti, aje hapa nitasema. Na salamu zangu bebeeni, mpelekeeni, mwambie kuna kijana akazungumza kuhusu Shia hivi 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 hivi, pelekeni, na najua zitafika. Alafu muulizeni maswali haya na kutumeni, mumpelekee, muulize, mwambieni ushia maana yake nini? Moja. Pili, mwambie unamzungumziaje Abu Huraira, sahaba wa Mtume? Tatu, mwambie mnamzungumziaje Aisha? Nne, mwambie wamzungumziaje Zainab, wamzungumziaje Umar, wamzungumziaje Abu Bakar? Hawa masahaba ni masahaba watukufu, ni makhalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nenda kamsikiliza Shia atakwambia vipi. Kama anataka kuteka akili yako, atafanya kitu kinaitwa taqiya. Taqiya kwa mashia ni yeye kujionyesha kwako wewe kwamba yeye sio Shia. Jambo liko wazi, sikiliza tu adhana yao basi. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wana shahada ya tatu, wa ashhadu anna Aliya waliyullah wa ashhadu anna Aliya hujjatullah. Mtume hajafundisha adhana hii. Mtume kamfundisha adhana Abdullah ibn Mahdhura, kamfundisha adhana Bilal, kamfundisha adhana Abdullah ibn Umm Maktum, katika hadithi ya Abdullah ibn Zaid ambaye alilala akaota anafundishwa adhana na Jibril. Maneno haya hakuna, hatuongei bla bla. Nimekuja na lundo hapa, nitabainisha nukta nukta,
Dhahiri.
sitoacha hata kitu kimoja. Naombeni uvumilivu wenu tu hapo, hatutaki kubabaishana sisi kwa sababu ya poshori. Nasema kwa uwazi, kwa uchungu na majonzi, msituone wapuuzi kwa sababu ya mbuzi na michuzi.
Dhahir.
Kitabu kinaitwa Sala ni nguzo ya dini, As-salatu amudu din Kiarabu, kimeandikwa na Sheikh Mustafa Ranjbar Shirazi. Kitabu hiki kimetolewa na kimetafsiriwa na Ibrahim Khamis, ndio alofasiri kitabu, na wadhamini wa kitabu hiki ni Al-Itra. Unajua maana Al-Itra? Al-Itra maana yake ni Ahlu Bait, wakistadili na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, taraktu fikum amrayn kitab Allah wa itrati, nimekuachieni mambo mawili na kuhusieni, nimekuachieni kitabu cha Allah na watu wa nyumbani kwangu. Kuwapenda wake za Mtume na watu wa nyumbani kwake kwa sisi ni ibada. Kwa nini mwabagua? Aisha si mke wa Mtume?
Anasema Aisha mzinifu. Kwa hiyo mtume naye alikuwa ni mzinifu malaya, si ndio? Allah anasema at-tayyibatu lit-tayyibin wat-tayyibuna lit-tayyibat. Anaanza juu al-khabithatu lil-khabithin wal-khabithuna lil-khabithat wat-tayyibatu lit-tayyibin wat-tayyibuna lit-tayyibat ulaika mubarraun. Aya za sura An-Nur, nenda kasome, acha bla bla. Wanamume waovu wanaoa wake zao waovu, na wanawake waovu wanaolewa na wanaume waovu. Kwa Aisha akiwa ni malaya, Aisha ni mzinifu, mtume ni nani? Sio matusi haya, matusi makubwa. Wewe nenda, wewe unataka dini wayo, hii ndio dini isomwayo. Nenda kwenye dini wayo, hapa ni dini isomwayo. Hatubabaishi na msosi, tukwae mwaka mzima hakuna chakula. Tutakwenda mbele, it's the way of no return. Kama takuwa nimekosea mtanisahihisha wazungu. Tariqun la audata fihi, hii ni njia ambayo hakuna kurudi nyuma. Na mkuduman, tutakwenda mbele. Shiaru, nembo yetu sisi kitabu Allah wa sunnat rasulillah, twaenda na kitabu cha Allah na sunna za Mtume. Elimu itazungumza, maneno tutawaachia wengine. Tutaka elimu tutaongea. Kitabu hiki kwa kubainisha, sitaingia kwenye zingine. Kwanza nitakuja na kitabu hiki katika ukurasa nambari 3 kwenye kipengele kinachosema matawi ya dini, furuu din, maana yake Kiarabu matawi ya dini, furuu din. Anasema ni hukumu alizoziweka Allah mtukufu kupitia Qur'ani na Sunna tukufu kwa masilahi ya waja wake, na ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hiyo ndio salama Shia, ametulingania kuzifuata na akatuamuru kutekeleza, zikiwa na lengo la kuzitoharisha nafsi na kuimarisha utumishi wake kwa Allah mtukufu. Matawi ya dini yaliyo muhimu zaidi ni swala, saumu, zaka, hija. Sisi hizi kwetu zinaitwaje? Nguzo za Uislamu, eh? Kuna khums. Unajua khums wewe? Wewe nenda kamenyane nao, wakati hujui khums ni nini. Kuna jihad. Ndio jihad tunakubali. Khums inakubalika, lakini sio katika nguzo za dini. Hakuna nguzo ya dini khums. Kuamrisha mema na kukataza maovu, hii ipo katika sifa sita za tablighi hii. Kumtawalisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumtawalisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na ahlu baiti wake watoharifu na kujiepusha na adui zao. Unajua maadui wa Shia ni nani nyinyi? Maadui wa Shia ni ahlu sunna. Wewe unanisikiza ndo adui wa Shia. Siongei bla bla, nitakupa na hoja. Siongei mtupu, nakupa na hoja. Naogopa kuongea kichwa kitupu kwa sababu hutoamini. Ndio maana kaja na haya madude hapa ili nikifunua unielewe. Naweza kuongea kichwani lakini hutoniamini. Nafunua hapa ili uone nasema nini. Mwisho wa kitabu hiki, yako mengi humu ndani, mimi nimekipitia kitabu. Mwisho wa kitabu hiki kuna watu 12 wametajwa hapa. Hawa watu 12 wanaitwa maasumun. Maasum. Unajua maana ya maasum? Ukiambiwa mtu maasum ni ambaye hafanyi kosa lolote. Hafanyi kosa. Na kanuni zinasema alkamalu lillah, ukamilifu ni wa nani? Mwanadamu hakosei. Hao manabii wenyewe wanachuona wanatofautiana kwamba wanafanya madhambi au hawafanyi madhambi. Wote wanakubaliana kwamba manabii hawafanyi madhambi makubwa, lakini wanaweza wakaingia katika makosa madogo, kama mtume alivyoambiwa abasa watawalla an jaahu al-a'ma. Allah samemlaumu mtume, alimpuuza kipofu akaongea na mabwenyenyo ya Kikuraishi, lakini inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Tumekufungulia fathi kubwa, fathu Khaybar kama wanavyosema wanachuoni wa tafsiri, ili tukusamehe madhambi yako yaliyotangulia na yanayokuja. Kashasamehewa mtume, lakini mtume hafanyi madhambi makubwa. Ndio maana hakuna mtume mzinifu, hakuna mtume msengenyaji, hakuna. Lakini makosa ya kibinadamu, yeye ni mtume lakini ni binadamu. Qul innama ana basharun mithlukum, sema aya ya mwisho sura Kahf, Allah anasema sema kuambia watu wako kwamba mimi ni mtu kama nyinyi.
Yuha ilayya, tofauti na pewa wahi tu. Na yeye katika hadithi Mtume aliposahau akasema, innama ana basharun mithlukum ansa kama tansauna fa idha nasitu fadhakkiruni, mimi ni mtu kama nyinyi, nasahau kama mnavyosahau, nikisahau nikumbusheni. Hawa watu 12 kwa mashia ndio wanaweza kufanya halali na haramu, yani wao ndio wanaweza kuweka kanuni. Hawa sisi tunajua anaweka kanuni Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hawa wana uwezo kuamua chochote. Hiki kitabu kinaitwa Mujmal Aqaid Shia fi Mizani Ahli Sunna wal Jamaa. Akida zote za mashia ziko hapa katika mzani wa watu wa Ahli Sunna wal Jamaa. Naomba niwatajie maimamu 12 wa kishia, maimamu wao 12. Hawa ndio watu wao wakubwa. Wa mwanzo ni Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, ambaye wanaitakidi yeye alikuwa anastahiki zaidi kuwa khalifa kuliko Abu Bakar. Hawa ni Shia al-Imamiyya al-Ithna Ashariya, ni mashia wanaofuata maimamu 12 hawa. Lakini kuna mashia Bohra, kuna mashia Aga Khani, nenda hospitali ya Aga Khani, Aga Khani hospitali ya kishia. Mabohora ni mashia, mashia ni wengi, lakini kuna Shia Rafidha, marafidha pia. Imamu wao mwanzo ni Ali ibn Abi Talib, anaitwa Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu, wa yulaqibunahu bil Murtada, anaitwa Murtada, sio Ali. Wakisema al-Murtada ujue ni Ali. Na hapa naomba nitumie fursa kusema watoto zenu mkiwapeleka Shia wote watakuwa na majina mengine ya ziada. Na wewe chunguza, nakwambia kiongozi yoyote, mtu yoyote kindakindaki kwenye ushia ana jina lake lingine la kishia, sio ambalo alikuwa na baba yake na mama yake. Kama mnabisha fuatilieni, niko wazi. Imamu wao wa pili Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu. Hasan mtoto wa Ali amezaliwa mwaka wa pili Hijiria, na anaitwaje huyu? Anaitwa Bilmujtaba. Hasan anaitwa Al-Mujtaba. Wal-Mujtaba ni neno la Kiarabu lenye maana na Al-Mustafa, Al-Mukhtar, Al-Mujtaba, Al-Mustafa, maana yake ni moja, maana yake mtu aliyechaguliwa. Waqila bizaki, jina lake lingine Az-Zaki. Watatu Al-Husayn, Husayn ibn Ali ibn Abi Talib. Kuweni makini. Wa pili ni Hasan, watatu ni nani? Husayn. Sikiliza kwa makini. Wa nne Ali ibn nani? Al-Husayn. Ni Ali mtoto wa nani? Huyo alopita hapo nyuma. Kwa hiyo imamu ukatoka kutoka Husayn ukaenda kwa watoto wake sasa, sawa. Watano Al-Khamis Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn. Muhammad baba yake ni huyo alopita hapo nyuma, babu yake ni nani? Ni yule Husayn. Sikiliza hiyo. Watano Muhammad ibn Ali ibn Husayn. Wanne Jaafar ibn Muhammad ibn Ali ibn Husayn. Wa saba Musa ibn Jaafar as-Sadiq. Wa nane Ali ibn Musa ibn Jaafar. Wa tisa Muhammad ibn Ali ibn Musa. Wa kumi Ali ibn Muhammad ibn Ali. Wa 11 Al-Hasan ibn Ali ibn Muhammad. Wa 12 anaitwa Muhammad ibn al-Hasan al-Askari, wa yulaqibunahu bil-Mahdi. Al-Askari ndio al-Mahdi al-Muntazar, ni Mahdi anayesubiriwa. Wanadai ameingia Sardab huko Iraki, alikufa mwaka 255, wanadai yupo, atakuja mwisho wa zama. Huyo Mahdi atatoka kuja kusimamisha haki. Huyo ndiye imamu wao wa 12. Khiana walioifanya Mashia ni kusema au kwamba uimamu wote umetoka kwa Hussein, kama ulivyosikia majina yametoka kwa nani? Hasan hana mtoto imamu, hakuna. Hasan hana. Kwa nini? Wanasema katika hadithi yao, vitabu vyao, kusoma Biharul Anwar, Rijalu Shia, nenda kasome, wanasema hivi: Al-Hasan khana almu'minina li'annahu baya'a Muawiya. Hasan amefanyia khiana, amewafanyia khiana waumini ambao ni wa Kishia. Kwa sababu gani? Alikiri kwamba Muawiya ni kiongozi, alikiri kwamba Muawiya ni kiongozi, na Mashia Muawiya kwao ni mshenzi tu mmoja. Muawiya ibn Abi Sufyan Sakhr ibn Harb radiyallahu anhu an abihi wa an baqiyati sahabati rasulillah. Hawa ni Mashia. Mashia hawa wanasema mbwa wa Shalon ni bora kuliko Abubakar na Umar. Wewe hujui, hujasikia, hiyo iko wazi. Kuna mashia wanaitwa Rafidha. Kwa nini Rafidha? Kwa sababu walikataa uimamu wa Abubakar na Umar na Uthman, walikataa wazi, wakaitwa ni Rafidha. Hawa Rafidha ndio walimwambia Ali uso kwa macho, anta ilahuna, wewe ni Mungu wetu. Ali akawatoma moto. Asili ya dini ya Shia imeanzia wapi? Asili ya dini hii ni mwamba mmoja hivi anaitwa Abdullah ibn Saba al-Yahudi. Abdullah ibn Saba alikuwa ni Myahudi mwanzo, akasilimu akawa ni Muislamu, na alikuwepo zama za Mtume na aliliona hilo Mtume na akaliashiria. Huyu ndiye alikuja kuleta fitna ya Ushia, Abdullah ibn Saba al-Yahudi. Muulize shekhe wako wa Kishia kama anamkataa huyu mtu. Hamkatai miaka 100. Na haya maneno nayazungumza, ikibidi ya rekodini mpelekea akatae. Haya nayasema ninajiamini. Leo siku ya Juma ngapi? Alhamis, tarehe ngapi? 13 mwezi wa 5 2021, Shawwali mosi mwaka 1442 Hijiria. Mimi nimesimama hapa Chakachani, nina akili zangu timamu, nazungumza ushia sio Uislamu. Alafu wewe njoo useme ushia ni Uislamu kwa hoja na dalili. Huyo ndo mwanzilishi wao Abdullah ibn Saba, ndio alianzisha ushia. Lakini mashia itikadi yao kwa masahaba ni ipi? Mashia wanaitakidi masahaba wote waliokufa Mtume walirtadi, isipokuwa masahaba watatu, Miqdad ibn Amr, Ammar bin Yasir na Salman al-Farisi. Wengine wanamuongoza sahaba wanne. Hawa masahaba ndio waliobaki katika dini baada ya Mtume kufa. Ali hayupo, kwa Ali pia alirtadi. Yaani mambo yanaenda hivi, yanarudi hivi, yanaenda huku. Najua kutakuwa na vibunge vingi sana, na mimi ndo nataka iwe hivyo. Kama waweze njoo hapa, usinisema huko unaniogopa. Aje na hoja, tazungumza kwa dalili, aje na hoja. Lakini pia kipengele kingine cha kuzingatia ni kwamba Al-Khomeini mnamjua, moja katika harakati za Kishia, Al-Imam Al-Khomeini mnamjua, sawa, maarufu Khomeini. Ushia unapata nguvu kutoka kwenye dola au nchi, taifa linaloitwa Iran. Al-Khomeini alitangaza kwamba anataka aanzishe dola ya Kiislamu nchini Iran. Wakaona Waislamu wengi wakaona naam, kweli jambo zuri. Watu wengi wakaingia wakajiunga pale, lakini kumbe alikuwa anataka aupe nguvu Ushia na sio dola ya Kiislamu. Ndipo ulipofika mwaka 1982 miladia, 1982. Hii ni data za kweli na kufa, katafute shekhe wako pia ajua hilo. Al-Khomeini akaanzisha harakati ya kijihadi inayoitwa Hizbullah. Watu wazima waijua hiyo, miaka 2000 hapo inaitwa Hizbullah. Ni harakati ya kijihadi ilikuwa inapigana katika nchi inaitwa Lubnan, Lebanon. Dhahiri yake ilikuwa ni kutetea maslahi ya Palestina, lakini ndani yake sio kutetea Palestina, badala yake ni kuua Waislamu wa kawaida na kuukuza Ushia. Na ndiyo maana Syria, Lebanon, Iraki, Irani ndiyo miji inayoongoza kwa mashia wengi duniani, na Saudia pia wapo, na Tanzania mji unaoongoza kwa mashia ni Kigoma, na inakaribia mwambao kuwa hivyo hivyo. Nilaleni tu, lala, usisome, Peleka tu mtoto kiholela holela, peleka peleka peleka, watakwenda kuliwa visamvu hao. Ndugu zangu, tusifanye mambo kishabiki eti kwa sababu wewe hunipendi mimi unaenda kujiunga na mtu mwingine ambaye anipiga vita mimi ili tu nikomeshe mimi. Sasa nikomesha nini? Wanipunguzia nini mimi? Tazungumza haya kwa maslahi ya hiki kizazi, watu wote wafahamu hilo kwamba hii si dini, huu sio Uislamu. Wanamtakidi Mama Aisha ni mzinifu, wanasema katika pepo, katika moto kuna milango saba, mlango mmoja ni mlango wa Aisha. Katika mlango mmoja wa moto ni mlango wa nani? Wa Aisha. Ataingia humo. Kwa nini? Aisha ni mzinifu. Kwa nini mzinifu? Kuna haditha inaitwa hadithatul ifki. Hadithatul ifki ndiyo sababu ya kuteremka Suratul Nur. Mtume alikuwa katika moja ya vita, anarudi, Mama Aisha akaenda kukidhi haja. Alipoenda kukidhi haja, kakaa muda mrefu, kachelewa kurudi. Wale mabwana ambao wanabeba ile haudaj, yule ngamia akipiga goti, kuna kibanda pale juu, mwanamke anaingia mle ndani. Mama Aisha mwenyewe anasema kipindi kile nilikuwa bado sijaa mtu mzima, bado ni kijibinti. Aliyekuja kunyanyua akadhani mimi nimo mule ndani, na kipindi kile hijabu ishateremka, ile haudaj imefunikwa, hawezi kuchungulia ndani, ni mama yake Ummul Mu'minin. Akabeba ngamia akaondoka, msafara ukaondoka. Nyuma akaja sahabi, na kawaida ya mtume mwisho wa jeshi anaacha watu kadhaa ambao wanaangalia mabaki ya ule msafara. Yule sahaba akaja akamuona mama Aisha, na alikuwa anamjua kabla ya hijabu kuteremka, kama vile ambavyo wewe ukimwona mwanakombo hapa akivaa hijabu pia wamfanyaje? Wamjua, kwa sababu unamjua hata kabla hajafanyaje, hajaivaa. Ni jambo linaingia kiakili. Mama Aisha anasema sikumsikia isipokuwa aliposema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alifanya istirja, akamchukua akampandisha katika nini? Katika ngamia au kama ni farasi, akaingia Madina. Wakati anaingia Madina, Abdullah ibn Ubay ibn Salul, rais almunafiqin, kiongozi wa wanafiki, akaangalia ile mazingira akasema, Aisha alivyokuwa mzuri na yule kijana wako wawili kwenye msafara, tayari. Akapenyeza habari, akapenyeza, zikaenea Madina kwamba Aisha kafanya uchafu na yule sahaba. Aisha amekaa zaidi ya mwezi hasemwi na Mtume, mwisho salamu tu, salamu alaykum. Aisha akamwambia Mtume, usinitese nina kwetu, nirudishe kwa baba yangu. Hadithi ni muttafaqun alayhi, amepokea Imam Bukhari na Imam Muslim. Kasoma. Cha ajabu ni kwamba hawa mashia ya Bukhari hawaitaki wala hiyo Muslim. Wanataka Biharul Anwar, wana Bukhari yao, wana Muslim yao, wana Qur'ani yao, wanaita Mushaf al-Fatima, msahafu wa Fatima, wana tafsiri yao, bali wanaitakidi Qur'ani hii ni Qur'anun samit, ni Qur'ani bubu iliyonyamaza, isipokuwa kwa tafsiri kutoka kwa imamu. Wamjua imamu aseme Ali ibn Abi Talib. Kwa hiyo zote anasema Ali, naam, zilizonyamaziwa. Bado anaitakidi Uthmani alifanya khiana kukusanya msahafu, kuna baadhi ya aya akaondosha, aya ambazo zinatukuza Ahlul Bait, zinamtukuza Ali, Uthmani kaondosha zile aya. Mimi sisemi kutoka katika akili yangu, mimi nawachukia mabwana. Nenda kasome, nenda kasome. Wewe usiniambie hujasoma afu nimekuzaliwa unayo. Kasome wewe, usinitake mimi, usinipende, penda hii haki ninayokuambia. Nenda kasome. Mama Aisha amekaa masiku chungu mzima, mpaka huko mama yake anamwambia Aisha, kama umefanya kweli muombe msamaha Mtume. Aisha asema wallahi siwezi kumwomba msamaha Mtume, na Allah atateremsha haki yangu kunitakasa. Hawajakaa sawa, inateremka, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm walladhi tawalla kibarahu minhum lahu 'adhabun. Hakika wale ambao wamekuja na uzushi, usbatun minkum, ni jamaa katika nyinyi, watu katika nyinyi, hata sisi tunao humu ambao mara nyingine wanachukua tap Alafu kaletwa hivi. Msihesabu kama jambo hilo ni shari, bali ni kheri kwa nyinyi. Na yule ambaye aliyetawala kulitekeleza hili jambo ana adhabu kali. Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Zikateremka aya 11 kama ni 10 na ngapi zikimtakasa Aisha. Aisha analia kwa furaha. Mtume ndoa yake imechafuliwa, kitanda chake kimechafuliwa. Mama yake na baba yake Abubakar wanamwambia mshukuru Mtume. Sasa mimi nimshukuru Mtume? Namshukuru Allah ambaye ndio alonitakasa, sio Mtume. Kwa nini ampende Aisha? Aisha baba yake ni Abubakar, na Abubakar kwa Mashia si kitu. Kwa hiyo baba, mtoto wake na wengine wote hamna kitu. Huyo Abubakar unaiminyana anasema kiasi radhiallahu anhu, radhiallahu anhu. Yeye anasema qabahahu Allah, kalbu min kilabi nar. Chungu mzima. Lakini Mashia ndio waliomuua Hussein. Utake utake utake, kataa tu. Tunataka ubishi wako. Lakini wao ndio waliomuita Hussein aje Iraki. Alafu kufika njiani wakamgeuka sehemu inaitwa Karbala katika utawala na ukhalifa wa Yazid ibn Muawiya ibn Abi Sufyan, Sakhr ibn Harb. Wakamuua, na aliwaambia niacheni nende nikafanya sulhu na Yazid, au niende Yemen nikapigana nikalinda mipaka ya Allah, au nirudi Madina. Wakaambia hakuna, piga. Alikuwa na watu 70, jeshi kubwa la watu sijui elfu ngapi kwa watu 70. Akapigana mwanaume mpaka akabaki peke yake. Watu wake wote walikufa, wengine walirudi, akabaki peke yake, akauawa. Kiongozi aliyetumwa kuja kumwambia hizi khiari aliambiwa usimuue, unamuua mjukuu wa Mtume. Akasema mmalizie. Akakata kichwa cha Hussein akaenda nacho kwa Yazid ibn Muawiya. Hiki hapa aonyesha Yazid anataka nafasi kwa khalifa, hiki kichwa chake akafa hapo Karbala. Tangu siku hiyo Mashia wanajifanya wana huzuni ikifika kama mwezi wa Muharram, mwezi wa mfungo 4, wanaomboleza kifo cha nani? Cha Hussein. Lakini watu wa Iraki ndio waliomuita Hussein na wakamuua wao. Soma historia utajua. Soma magazeti haya ajabu ajabu yameandikwa. Soma historia utafahamu. Ya Hussein, ya Hussein, kila yaumi Karbala, ya Hussein. Nyinyi mwajipiga mikono, wenzenu wapiga visu huko. Piga kisu kifuani, ya Hussein. Ya Hussein kwa uchungu, piga kisu, jichape kwa mgongoni. Hapo tunaona ni mchungu. Hapa Watanzania wanapiga hivi, ya Hussein, kila yaumi Karbala wapiga hivi. Wenzenu wapiga visu hapa kifuani, visu. Vyanolewa kama vidole, wapiga huko mgongoni, wapasua migongo na mapanga. Wewe mpenda Hussein kuliko Shia wa Iraki wewe au wa Irani? Acha uongo bwana wewe. Lakini hawa mabwana wana khutta inaitwa khutta hamsinia. Wana plani ya miaka 50 mbele ambayo wanataka baada ya miaka 50 watu wote mashia. Watu wote mashia. Ndugu zangu, hawa mabwana wana mambo mengi, mambo chungu mzima. Wanaitakidi nini Qur'ani? Wanaitakidi nini kuhusu masahaba? Wanasemaje kuhusu Ali? Wanasemaje kuhusu Abu Huraira? Wanasemaje sijui kuhusu nani? Chungu mzima. Ninachopenda kuwaambia, haki haifuatwi kwa sababu ya ufakiri au umaskini au utajiri. Usipate haki kwa sababu wale wenye haki fulani ni matajiri au wale ni maskini au wale ni wengi au wale ni wachache. Usiachane na njia ya haki eti kwa sababu wale nina ugomvi nao. Ukija mchele mimi sipewi, ukija si mafuta wanapewa watu fulani fulani, mimi sipewi. Hizi akili hata Marubaga hawezi kusema maneno haya. Marubaga aseme. Wasemaje? Kuna watu walichukua azma wasema kabisa tutaingiza Shia sisi baada ya muda mchache, tutawajua kwa majina yao. Eti kwa sababu watukomeshe sisi. Waikomesha familia yako, sio sisi. Hiyo familia yako ndio unaikomesha, ndio unaiharibu, sio sisi. Lakini jukumu langu kama dhamana, nikiwa ni kiongozi wa kiroho hapa, ninasema huu sio Uislamu. Khalas, ukitaka mbakishe mwanao asome, hutaki utajua mwenyewe. Lakini Hawa, huu sio Uislamu. Narudia tena, huu sio Uislamu. Narudia tena, huu sio Uislamu. Na tena sio Uislamu. Msiki, sio Uislamu. Hamsikii? Yaani bora ukapiga wewe ni Muislamu, wewe ni Muislamu, lakini ule sio Uislamu. Lakini wanakuja na kivuli hiko ili wakuonyeshe. Sasa ingia ndani wasome. Mimi nazungumza hivi, nimeishi mtaa mmoja na Shia na nimewahi kuingia msikitini kwao nikaona swala yao. Kwanza wasujudu kwenye hii ardhi, walikuja Chakachani pia mkaona huu udongo ni mchafu, wanasujudia ardhi ya Karbala, ndio maana wana vidongo. Au kama hana ataweka mkono, ataweka mkono hivi. Muulizeni mjenga huyu, mjenga wa hapo, huyu mjenga mtoto ni mkombo, aliingia Chaka siku moja akaingia kwenye msikiti wa Shia. Muulize kilichomkuta ni nini? Ibada yao yenyewe ni tofauti na hii, wazi wazi. Sasa hiki kitabu hiki watu wakasome, hiki hapa cha Kiswahili kimeandikwa na wao, kasomeni kwa jicho la mtu anayetaka kuelimika, sio mtu anayetaka ubishani. Kwa sababu kabla haikuja Shia wewe ulikuwa unakula, baba yako amekulea na mama yako na babu zako wamekuwa, kulikuwa hakuna koshori za mchele na sukari zilikuwa hazipo mpaka wewe umekuwa. Kwa hiyo hizi zisikutoe ukauza dini yako kwa vitu vidogo vya kidunia, bi'aradhin min ad-dunya al-faniya, kwa vitu vidogo katika ushia sio Uislamu. Narudia tena jamani, mashekhe wanasema ushia sio Uislamu. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutuonyesha haki, na si vibaya katika hutuba hii tukafungua mlango. Natoa dakika 5, mwenye swali aliulize hapa, na anayesikia kama yuko huko nje sijui wapi aje hapa aulize. Dakika 3 5, mtu afikiri ana swali aliulize hapa. Tunasema peupe hapa, jua peupe hapa, hatuingii usiku usiku sisi, tukasema peupe hapa kwa kinywa kipana. Na kesho sasa mwingine aje ashike mic ajibu hizi nilizosema mimi kwa mic tena peupe. Alhaji ulize huko nyumbani, kama kuna mtu aje aulize, anashaka aje aulize, aje aulize. Namshuhudilisha kwa Allah, natoa ushahidi huu kwa Allah aone kwamba nimefikisha. Namshuhudilisha kwa Allah na ninakushuhudilisheni kwa Allah, ushia sio Uislamu, ushia sio Uislamu. Nasema hivi kwa Allah na ushahidi huu, ushia sio Uislamu. Nasema kwa kinywa kipana. Anayesema ushia ni Uislamu aje athibitishe, eti kwa kuvaa kanzu, kwa kusema Allahu Akbar. Dini si kwa sababu nini? Wakristo pia hao ni dini, Uyahudi ni dini, unini ni udini, na wao wanasema Mungu. Shida nini? Kwa nini mtu akisema Mungu ndo dini? Sio dini. Dini unapata nini? Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa aslih dhata bainina. Allahumma aslih shababana wa shabab al-muslimin. Allahumma aslih shababana wa shabab al-muslimin. Allahumma taqabbal minna salatana. Allahumma taqabbal minna siyamana. Allahumma taqabbal siyamana. Allahumma taqabbal siyamana. Taqabbal Allahu minna minkum salih al-a'mal wa kullu 'am wa antum bi khair. Jazakumullahu khairan.